Roho inayofanya kazi ndani ya Rais Magufuli sio roho ya John Pombe Joseph Magufuli, ni roho ya Mungu ambayo iliwahi kufanya kazi ndani ya Mwalimu Nyerere. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, Mungu akiwa na misheni muhimu akimpa mtu, alafu yule mtu akatumikia lile jambo, na kwa sababu ili awe binadamu lazima awe na ukomo, kama lile jambo litakiwa liendelee, Mungu anachukua tena ile roho na kuileta tena ndani ya mtu mwingine. Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Luka 1:17, malaika Gabrieli alimwambia Zakaria baba yake wa Yohana, ambaye bahati nzuri na yeye ni John kwa maana ya lugha ya Kiingereza, kwamba atazaliwa mtoto kwako, lakini atafanya kazi kwa roho ya Eliya na nguvu zilizokuwa juu ya Eliya. Kazi yake huyu itakuwa nini? Anasema kazi yake itakuwa ni kugeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuzikatilia akili za waasi ili wapewe akili za wenye haki. Kwa hivyo watu kama hao huwa wanazaliwa kwa ajili ya matengenezo na matengenezo ya hukumu. Wanakuja kuhukumu. Wewe ulikuwa mwizi, hutakiwi kuiba tena. Wewe ulisahau wajibu wako, unataka kutimiza wajibu wako. Ndio maana nasema roho za baba ziwaelekee watoto, kwamba anageuza mioyo ya viongozi wenye mamlaka ambao ni mababa waliokuwa wamesahau, wanajilimbikizia mali na wananchi wanapata shida, wageuke. Kwa msingi wa maneno haya ninayowaambieni ni kwamba Rais Magufuli ni Nyerere aliyezaliwa tena. Tunampima kwa yale anayotenda na kwa yale anayofanya. Kipimo cha kwanza, yote anayoyatenda leo sio mapya. Anarudi tu kwenye historia. Mwalimu alikusudia kufanya nini akafa kabla? Alikusudia kujenga umeme mkubwa kwa ajili ya maslahi ya faida ya Wanatanzania. Tunajenga. Mwalimu alitaka nini? Alitaka kuhamishia serikali Dodoma ili wananchi wapate huduma kwenye katikati ya nchi. Okay, tunaweka hiyo. Mwalimu alitaka nini? Alianzisha shirika la ndege likahujumiwa. Anafufua kazi zilizokufa. Mwalimu alitaka nini? Mwalimu alikuwa anataka nchi hii iwe nchi ya viwanda. Anaanza na viwanda. Alikuwa anasema nini? Mwalimu alikuwa anasema nchi yetu lazima iwe ni nchi ya kujitegemea na nchi yenye usawa. Rais amekuja amesema, sasa mimi nimezaliwa na nimechaguliwa na Mungu kwa ajili ya hawa wanyonge. Amehatarisha nafasi yake na mahusiano yake na watu wenye nguvu kwenye dunia hii. Kuvunja mahusiano na watu wenye nguvu kama wewe na heshima kama wewe au kukuzidi kwa ajili ya mtu ambaye hana nguvu, ikitokea hivyo si jambo linalowezekana kwa akili. Lazima iko roho ya Mungu, kwa sababu daima Mungu aliinua watu wafalme kwa ajili ya watu wanyonge. Ndio maana anasema hata ukiandaa karamu nyumbani kwako, usialike watu ambao wana uwezo kama wewe, ili siku nyingine wakualike. Tafuta maskini. Ndio anachofanya rais sasa. Anasema yeye ni rais wa wanyonge. Ndio yanayotoka kwenye kinywa chake. Anajenga taifa lenye usawa. Na kwa nini sasa hivi tunaona maendeleo? Angalia kwa miaka 4 aliyotawala, maendeleo yaliyofanyika hayasemeki. Ndio maana unakuta sasa hivi hata wapinzani ili waweze kumtukana wanasema umeleta maendeleo, umejenga barabara, umejenga reli, unajenga umeme, umenunua ndege, huna akili kabisa. Umeshaelewa? Umekamata wala rushwa, umeumiza mafisadi wako jela, hivi na hivi. Umeshaelewa? Hawana jambo ambalo ni la maana la kusema hujafanya. Wanasema wamefanya na wanasema tunataka maendeleo ya watu. Sasa maendeleo ya watu Hayawezi bila kuwa na mazingira. Mazingira maanake ukitaka useme huyu mtu ameendelea, lazima muandalie miundombinu. Huwezi kugawa pesa kwa wananchi, utawajengea reli wafanye biashara kwa wepesi zaidi. Utawajengea barabara watumie fursa hiyo kusafirisha mazao yao. Sasa watu wanajaribu kurudi kwenye akili zile za zamani kwamba Tanzania ni nchi maskini, wakati huko sisi tumetoka, kwamba kwa nini anunue ndege, zinamsaidia nini mtu maskini? Hii nchi ni tajiri. Ndio maana tumeweka utaratibu kwa mujibu wa katiba kwamba haki za watu zitalindwa. Sasa amelinda haki za watu kwamba wako watu wenye nguvu, wafanyabiashara wataenda Ulaya, wataenda Amerika, wataenda wapi, watumie ndege, wasilalamike kwamba hatuna usafiri wa anga. Okay, wako maskini wale wanyonge, wenyewe hawezi kupanda ndege, lakini reli itapita kijijini kwao, barabara itakwenda hivi, umeme vijiji vyote vitapata umeme, vituo vya afya. Jamani, tuseme nini? Kila kitu kimefanyika, elimu bure. Hakuna kitu unachoweza kusema hiki bado. Kinachofuata sasa ni maendeleo ya watu baada ya kujenga mazingira yatakao waruhusu hao watu kutumia fursa. Sasa huyu mtu atapataje maendeleo yake kama hana umeme? Anawaza kuanzisha kiwanda, hana umeme, utakuwa umemsaidiaje wewe maskini? Kwamba kujenga jukwaa zuri na kusema nchi hii ni nchi maskini, nchi hii ni jambo zuri, hapana. Lazima tujue huyu rais ni mwalimu, baba wa taifa, amerudi tena amalizie kazi ambayo ilimsukuma kupigania uhuru wa taifa letu. Ndio maana alikufa maskini, kwa sababu alikuwa bado na kiu ya kulinda rasilimali za wananchi wa Tanzania. Asanteni sana.